Kutoka kwenye kiwanda cha burudani Konde Gang tumekutana na KILLY, mmoja kati ya wasanii ambaye kwa sasa hivi ameachia dude lake ambayo linafanya vizuri sana. Nikukumbushe tu kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as a Bongo Touch. My name is JS and always Bongo Touch is my family. Na niko na KILLY hapa. KILLY, mambo vipi?
Bana, poa sana.
Kwema.
Kwema sana.
KILLY, hongera kwanza kwa goma jipya ambalo linafanya vizuri sana.
Shukrani sana.
Imekuwa ni story nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia watu wamekuwa wakikufuatilia sana baada ya kutoka kwenye record label ambayo ulianza kusaini kule na baadaye kuja kwenye record label ya Konde Gang. Kumekuwa kuna story nyingi sana hapa, amekaa kimya, amefanya hivi na hivi, lakini umetoka. Kitu gani hasa kilikuwa kinakupa changamoto, maneno ya mashabiki kwamba uko kimya?
Unajua kwenye maisha ya binadamu sisi changamoto tu, tumeumbiwa sisi. Huwezi kuzikwepa changamoto. Kwa hiyo maneno yalikuwa ni mengi, wengine walikuwa wanatukana. Sababu kwenye maamuzi ya kuamua kitu sio kila mtu atakusupport. Mwingine atakusupport, mwingine atakukataa. Kwa hiyo wapo ambao walinikataa, wapo ambao walinisupports. Lakini all in all namshukuru Mwenyezi Mungu aliweza kunipa moyo wa ujasiri nikaendelea na kupambana kama kawaida. Kikubwa tu ambacho nilikuwa nazingatia ni kufanya kazi kwa juhudi, ni kitu ambacho nilikuwa naona kitakuja kunisaidia, na leo hiki kipo wazi kabisa kinaonekana. Yeah.
Mimi nataka nirudi kwenye ngoma yako ya Roho. Ni ngoma ambayo kwa sikio la kwanza, la pili, la tatu tunamsikiliza KILLY ambaye yupo kwenye record label ya Konde Gang. Lakini kabla sijazungumzia ngoma yako sana, nataka nifahamu kuna caption ambayo uliposti baada ya Harmonize kuweza kuandika maneno fulani hivi kuhusiana na ngoma yako, kwa sababu inahusiana na mapenzi, na ukasema kwamba kuna vitu vingi sana unatamani kumwambia as a brother, na kwa sababu aliona nafasi yako katika industry ya muziki. Labda unaweza ukashare na sisi japo kimoja, kwa sababu ulisema bado una promote ngoma yako, lakini kuna vitu vingi sana unatamani kumwambia.
Bado itafikia time. Sasa hivi tunafanya promotion ya nyimbo, nafikiri itafikia time watu watajua mengi zaidi.
Okay. Kusema kwamba KILLY alikuwa anapotea baada ya ule ukimya, kwa upande wako wewe ilikuwa na kukata kiasi gani?
Sometimes unakutana na maneno ambayo yanakatisha tamaa, lakini unajua ukimpa nafasi mtu ambaye anakudisi unakuwa umempa ushindi. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nafanya mimi, najua watu, kuna baadhi ya watu wanadisi, lakini mimi nilikuwa siwa entertain, yani vile wanavyoviongea mimi nilikuwa nachukulia tu ni changamoto za kwenye maisha, za kwenye muziki, ya, iko hivyo bro.
Nimekutana na comment ambayo inasema kwamba roho ya KILLY ukisikiliza jinsi ambavyo ameimba, kuna uharmonize fulani hivi. Nataka kufahamu kutoka kwako, ni kweli hili swala? Kwa sababu mashabiki ndio wanasema hivyo.
Hata mimi pia nimekutana comments hizo nyingi, wanasema kuna Harmonize mule ndani, lakini acha niwaweke sawa watu kwamba mule hakuna uharmonize, kuna Ukonde Gang, kwa sababu mimi nachoamini kwamba kila record label ina sound yake, ina sound ya mziki wake unaofanya. Kwa hiyo sisi as a Konde Gang team tuna sound yetu ya mziki ambao mtu akisikia tu anajua huyu msanii anatokea Konde Gang. Record label nyingine pia ziko hivyo hivyo. Yani wana sound zao za mziki kwamba mtu akisikia anaona kabisa huyu msanii anatokea sehemu fulani. Kwa hiyo kilichotokea mule, mimi nimefanya mziki wa Konde Gang. Ya, nimefanya mziki wa Konde Gang, lakini pia nimefanya mabadiliko ambayo pengine watu hawajategemea kuniona nimebadilika vile, lakini nilikuwa ni lazima nibadilike kwa sababu tayari niko kwenye record label nyingine. Kama nilivyokuambia kila record label ina sound yake ya mziki. Kwa hiyo hata kila ofisi ina utaratibu wake wa kazi. Kwa hiyo hiyo ni misingi tu na taratibu za kazi ya ofisi yetu. Ni lazima tufanye mziki wetu. Kwa
Kwa mara ya kwanza na ni nyimbo yako ya kwanza ukiwa kwenye record label mpya na umefanya wewe kama wewe. Tumeona kuna baadhi ya wasanii ambao unakuta akihamia labda kwenye record label fulani lazima atafanya kazi na msanii mkubwa ili aweze kufanya vizuri au kufuatiliwa. Imekupa nini? Umeona nini baada ya wewe kuachia ngoma yako? Umesimama wewe kama Killy, lakini bado imefanya vizuri na tumeingia kwenye trending na watu wameendelea kuisupport ngoma na mjini kila mmoja amekuwa akiifuatilia.
Mimi imenifundisha kwamba kila kitu kinawezekana. Msanii unaweza ukatoka ama ukapata mafanikio bila hata kufanya collab yoyote. We imba tu kile ambacho kinachotakiwa, kile ambacho mashabiki wanakitaka. Jitahidi kufanya ubunifu, jitahidi kufanya vile vitu ambavyo mashabiki wanavitaka. Basi mimi naamini utafika. As long as wewe uko sehemu ambayo sahihi, uko kwenye record label kubwa inasimamia kazi zako. Mimi nafikiri collab nzuri huwaga za kutafutwa pia sometimes, japokuwa hata za kuomba pia zina maana kwa sababu unajikuza, lakini pia ikifikia time watu wanakupigia simu, bwana Killy, bwana mimi nataka collab na wewe. Mimi nafikiri hiyo ni kubwa zaidi. Ya, hiyo ni kubwa zaidi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, nilichokifanya mimi mwenyewe kwa uwezo wangu, Watanzania wamekiamini na mashabiki zangu pia wamekipokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo nashukuru sana.
Ilikuwa ni mategemeo yako kufanya vizuri kiasi hiki?
Mategemeo yangu yalikuwa hivyo kwa sababu mimi naamini mimi ni msanii mzuri na naufahamu muziki kwa sababu nimeanza muda mrefu kidogo, sio leo wala sio jana. Kwa hiyo nilikuwa na matarajio hayo, lakini at the end of the day mashabiki na Watanzania ndo majaji wa mwisho. Kwa hiyo mimi kazi yangu ilikuwa ni ku release kazi, alafu mashabiki waseme wao, watoe maoni yao, wameonaje kazi ama imekuwaje. Lakini matarajio mimi nilikuwa nayo kwamba kazi itafanya vizuri, japokuwa sio matarajio haya niliyoyaona, ni kama vile yamezidi kidogo. Watu wamekuwa wameni surprise kwa kweli, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, sio mbaya.
Hatujaona masuala ya kiki kwa sababu tumezoea mziki wa Tanzania ili utrendi lazima uanzishe jambo fulani, lakini baada ya kutaka kuachia ngoma yako uliweza tu kuposti na ukawa alert mashabiki zako kwamba utaachia ngoma. Vipi kuhusiana na kiki kwa upande wa Killy, anazipa kipaumbele?
Hapana, mimi siwezi kuzipa kiki kipaumbele kwa sababu mimi naamini kwenye mziki wangu, naamini kwa kile ninachokifanya. Namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa uwezo na kipaji, basi na mimi najitahidi kukitumia kadri niwezavyo ili kuwaaminisha Watanzania kwamba unaweza kufanya mziki na ukafanikiwa bila kiki wala bila kitu chochote ambacho kitaonekana kama kiki. Mimi naamini kufanya mziki mzuri zaidi na kufanya jitihada, juhudi katika kazi, hicho ni kitu ambacho kitakufanyisha wewe upate mafanikio, na sio kiki.
Konde Gang tuna wasanii Angela, Ibra, Killy, Chidi, Harmonize. Inakupa wewe changamoto ya kuumiza sana kichwa kwa sababu mko wengi kwenye lebo moja?
Kuwa wengi sio sababu, kwa sababu kila msanii ana fan base yake, ujue. Kila msanii ana watu wake, kwa hiyo hata tuwe 20 bro. Tena mimi naomba kama hata CEO na mwingine anataka kusaini yupo, amsaini tu amuongeze, ndio timu inakuwa strong, yani ni fresh pia yani. Kwa hiyo mimi nafikiri ni vizuri tu yani, hamna stress, hamna changamoto yoyote, kwa sababu kila msanii anafanya muziki wake, kila msanii anafanya kile ambacho Mwenyezi Mungu kamjalia kukifanya. Kwa hiyo kila mtu ana watu wake.
Nilifuatilia interview yako ya Clouds na ni kama kulikuwa kuna mazungumzo fulani hivi kuhusiana na kule ambako umetoka. Nataka nifahamu wewe utofauti ambao sasa hivi unauona Killy huyu ambaye yuko kwenye lebo ya Konde Gang na yule Killy ambaye alikuwa King Music, anajiona wapi? Anaona kuna tofauti gani?
Najiona mbali na pia naona kuna tofauti kwa sababu nimefanya mabadiliko ambayo kila mtu anaona. Nimefanya mabadiliko ambayo kila mtu anaona kwenye muziki wangu. Nafikiri baada ya siku kadhaa hivi watu wawe tayari kuona mabadiliko ya vitu vingine, wawe tayari kuona mabadiliko mengine ambayo pengine hata sijawahi kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo Mimi nafikiri tu watu wawe tayari kwa kupokea kila kitu ambacho kiko, kwa sababu ni mabadiliko tu sasa hivi.
Labda swali la kizushi kidogo, mawasiliano wewe pamoja na King Alikiba yapo vizuri?
Ya, mawasiliano yapo vizuri. Japokuwa sio labda kwenye simu, lakini shai kukutana, tukasalimiana bro, yule ni kaka yetu bro, kaka yetu yani kaka yetu ambaye ametuongoza kwenye vitu vingi. Kwa hiyo hatuwezi kumpinga wala hatuwezi yani ni mtu ambaye alituweka kwenye mstari, kwa hiyo hatuwezi kumuona, ni mtu muhimu sana yule bro. Yeah.
Labda tunaweza tukapata pia nafasi yako wewe ambayo unampa Harmonize, unaweza ukampa nafasi gani kwa kile ambacho ameweza kukifanya kwa wewe pamoja na Cheed?
Nafasi ambayo nampa CEO wa Konde Gang Harmonize ni nafasi kubwa, kwa sababu mimi nimekutana na changamoto kubwa kwenye maisha yangu ya muziki. Sijawahi kukutana na changamoto kama hii. Ni move kutoka sehemu moja kuja sehemu nyingine. Matusi yalikuwa mengi, lakini yeye alinipokea na kunishika mikono na kusema kwamba tulia ndugu yangu, mimi nitakuja nitawaaminisha tu Watanzania kwamba wewe una kipaji na muziki wako lazima utaendelea kama kawaida. Kwa hiyo ni mtu mwenye nafasi kubwa sana kwangu. Yaani ni mtu ambaye alipokea changamoto zangu na kuzivaa yeye na kuniambia kwamba tuondoke wote. Kwa hiyo yani ni mtu muhimu sana, ni mtu muhimu sana kwenye career yangu ya muziki pia. Ya, japokuwa sio yeye tu, hata huko nilipotoka pia. Ni watu muhimu, ndio maana nilikuwepo. Ya, na pia nimetoka nimewacha wengine wapo. Kwa hiyo huko nilipotoka pia ni kuna nafasi kubwa, ni kuna yani ni watu ambao walikuwa wako fresh, na hapa pia si tunafanya muziki tu bro.
So tunataka tufahamu sasa kwa sasa hivi Roho tunaendelea kuifanyia promotion, lakini sasa vipi kuhusiana na project zingine? Labda tena tutasubiri kwa kipindi hiko ambacho tulisubiri au sasa itakuwa ni back to back?
Sasa hivi hamna kusubiri bro. Mimi nishaingia kwenye biashara ya muziki rasmi. Ya, kwa hiyo nafikiri sasa hivi ni watu watakuwa wanaona kazi tu. Ya.
Sawa, labda unaweza kutuibia siri, tunamsubiri Cheed na ni mshikaji wako.
Cheed anakuja very soon. Ya, very soon watu wakae tayari tu kusikia ujio wake mpya na yeye. Ya, siku sio nyingi.
Labda unaweza ukashare kitu gani sasa kwa mashabiki kwa support ambayo wamekupa kwenye ngoma yako ya Roho ambayo imeendelea kufanya vizuri?
Mashabiki kwanza mimi nawapenda sana, nawapenda mno kwa sababu wananisupport kiukweli. Support ambayo naiona ni kubwa, mapokezi ni makubwa. Kwa hiyo wao ni watu muhimu, wao ndio watafanya safari yangu mimi iwe safari nzuri na nifike ambapo sehemu ambayo natakiwa kufika. Kwa hiyo nawaomba tu waendelee kunisupport, waendelee kusupport projects ni nyingi. Kuna album pia inakuja, lakini nafikiri management itakuja kuzungumzia kwa upana zaidi kuhusiana na hilo. Nawaomba tu waendelee kusupport, yeah, waendelee kustream, waendelee kudownload, waendelee kuview video iko YouTube.
Labda simu za show vipi zinapatikana? Imeanza?
Yeah, simu zinaita, namshukuru Mwenyezi Mungu ni mapema lakini zinaita. Nafikiri kila kitu Watanzania ama mashabiki wa KILLY watafahamu kadri siku zinavyozidi kwenda. Wawe karibu tu na page yangu ya Instagram, ya kwenye social networks hivyo, kwenye page yetu ya Konde Gang watakuwa wanapata updates zile tofauti tofauti ambazo zinaendelea bro.
Bana, shukrani sana kwa Sawa bana, huyu alikuwa ni KILLY na tulikuwa naye hapa kwa ajili ya kupiga naye story kadhaa kuhusiana na kile ambacho ameweza kukiachia kupitia video yake ambayo inasimama kama Roho.
Nashukuru pia.